Cha kwanza mimi nipende kusema kwamba naomba radhi, nimuombe radhi yeye na mtangazaji. Hakuna mtangazaji aliyonipanga wala nini. Hata kile kilio kichunguza sio kilio cha ukweli, ni just like jokes. Unajua mimi ni comedian. Na lengo la ile content kwa mara ya kwanza ilikuwa ni kuchekesha. Na ndio maana nikawa nalia, mwisho wa siku nikaimba mle mle ndani. Kwa hiyo ukiangalia vipande vipande nitakuchanganya, lakini ukiangalia yote kwa pamoja utagundua hii ni kumba. Maswala mimi kwa umri wangu niliofikia sasa hivi kwa babangu huyu hapa kwamba anitoe moja kwa moja anipeleke kwenye mguu aniogeshe damu, vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo ukiwa na akili timamu utagundua kwamba hii prank uongo hapa. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo niombe radhi kwa watu ambao walielewa vibaya ile interview na nipende kusema kwamba vile vitu ambavyo nimeviongea pale sio kweli. Sasa ngoja ni mtu ambaye anafahamu mjini, anajua
Usiseme kwa sababu nipo hapo unanipamba, kwa sababu nipo, yani isionekane kama nimekuwekea bunduki.
Alitaka kukata makofi muda fulani.
Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo next time hii pia iwe fundisho kwa wasanii kwamba huyu anazunguka tu, yeye anachotaka ni kwenda mjini kwa kuforce. Mimi hadi nakuwa Mkojani sikuwahi kumsema mtu yoyote. Kipindi mimi naanza kuna kina Kingwendu, kuna kina nani nani, sikuwahi kwenda kwenye media nikasema Kingwendu fulani fulani mtu mbaya mtu mbaya, sio, umenielewa? Lakini soko la sasa hivi la vijana hawa, anaamini yeye kwenda mjini ni kumsema mtu ili aweze kupata content. Wao wanashindwa kujitengenezea content wenyewe ambazo zitafanya nyinyi waandishi wa habari muweze kuwafuatilia pamoja na mashabiki. Kwa hiyo huyu amekosea, na iwe fundisho kwa watu wengine kwamba hivyo mnavyonisema naumia, na sheria zipo. Kuna siku tutakuja kuuza kuku, mimi ng'ombe kwa kesi ya kuku. Sasa kwa sababu mimi najua maisha ya wasanii tulivyo. Siku utakuja kumtafuta mwanasheria utie hela mtu mpeleke mahakamani. Wote mtabadilika, mtasema Mkojani vitu vidogo tu. Mfano kama huyu hapa alikuwa nina uwezo wa kumfunga, atoe ushahidi. Mimi ni balozi wa makampuni ya watu, unapoenda kunichafua kwenye media kama vile kuna vitu ambavyo haviko sawa, nikikushtaki utaweza kulipa? Unaweza kuafford gharama ambazo mimi watu wananilipa kupitia bidhaa zao? Ni kwamba jibu zima unaona kabisa ni kijana ambaye anajitafuta, hawezi. Kwa hiyo hapa hapa pana funzo kwa watu, tuache hizo mambo. Mwanangu sio mzuri. Kwani ungenisema mazuri kwamba Mkojani ananisupport Mkojani, kwani kungekuwa kuna ubaya gani? Kwa hiyo unavyoona. Ndio, tuendelee.
Sawa Mkojani. Turudi nyuma kidogo. Zamani uliwahi kupata ubalozi wa kampuni fulani ya kule ya kamari kule Wasafi, lakini baada ya muda mfupi tu ukatangaza kwamba bwana Machao amekuzidi na ule mkataba ukawa umeisha. Baadaye ukatoa tamthilia ya Umbambamba ambayo pia Wasafi walitangaza kuichukua kuipeleka kwenye TV. Haikuchukua muda, ikawa pia imekatishwa. Watu wanaona labda kuna namna wewe na Wasafi kuna maelewano hayako sawa kwenye masuala ya mikataba ya hizo dili ambazo mmekuwa mkipeana. Ukweli upo vipi?
Ukweli mimi na Wasafi hakuna shida yoyote. Kuisha tukawa tumemaliza. Baada ya hapo ikaja Umbambamba, ilikuwa ni kipindi ambacho kinatakiwa kikiruke miezi mitatu kutokana na aina ya hadithi yetu, na kweli kikafanikiwa kuruka ndani ya miezi mitatu, kipindi kikaisha. Sasa wewe unataka tufanye sasa kama mchezo wa zamani ule wa Tausi, sasa hadi nizeeke ni kwako hapo Wasafi.
Amen.
Kwa hiyo kama ikiwa content,
Wiki mbili tu wakati story inaendelea, nyinyi mlitoa tamthilia nyingine.
hapana, kutokana na mkataba ulikuwa unasema mimi naweza nikawa na kipindi kwenye TV lakini nikawa naendelea na content zangu za online. Mkataba wangu na niruhusu Wasafi waonyeshe kipindi, lakini na mimi niwe na content. Tena wewe ndio unayasema hayo mambo kwamba mimi nimesaini Waziri. Ni kweli mimi ndo comedian wa kwanza Tanzania kupata mkataba wa distributor wa Ziki Company. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, vitu mnaona vinakwenda. Jambo
Kwani sifa zako walisema kidogo alikuwa hai.
hawatasema sasa mfumo ulipo mpaka ufe. Sasa watu watakusifia ukiwa hai, wewe piga kazi. Wewe hata hapo sasa hivi hatuwezi kusema kitu chochote. Siku ukiondoka ndio utakuwa umeacha kitu cha watu kuweza kukuzungumzia. Yeah.
Sawa, swali la mwisho.
Nachoka.
Sawa. Distributors hao mfano kama Ziki na distributors wengine, wasanii wengi, kampuni nyingi zimekuwa zikiwakopa. Tayari kuna mentality ya kwamba hawa watu wanachukua pesa nyingi sana kwenye unga na nini. Wewe alipokukopesha haukuwa na maswali mengi kwenye pesa yenu ulilipa?
Nataka ongeza kujibu yote. Kuna mabadiliko ya mapato unayoona sasa hivi uko Wasafi.
Makubwa. Mabadiliko yako makubwa tu na naendelea vizuri.
Na sidhani kama nitaiacha ile riziki leo wala kesho, kwani ni tabu nilopata kupitia hao jamaa. Lakini pia nikikujibu wewe, mfano leo nimesaini mkataba wa kuwa balozi wa Rapt Camera, sio, umeshanielewa? Kabla sijasaini, tunachoangalia mikataba ni wanasheria wangu, iko sawa, inaniridhisha. Maana kuna mtu alishangaa kuona na kipindi kwenye TV alafu na kipindi online. Si dhambi, kwa sababu mkataba unakuruhusu wewe kufanya hivyo vitu. Kwa kikubwa wasanii, tuache njaa katika mfuko mweupe. Unapoletewa mkataba, tulia kwanza, soma, ridhika nao, hautakupa shida. Usiiangalie ile hela. Sisi wengi tunaenda kuangalia katika kipengele cha hela, hatusomi zile peji. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi naweza nikasema, mtu akisema sio kuhusu kampuni fulani fulani, mimi naona niko sawa nao, niko vizuri. Shukrani. Asante sana.
Umetisha sana hapo, lakini yanakuja kwa upande wako.
Sijui sasa, labda ikifika kipindi yakija nitasema jamani kweli, lakini kama nina uwezo wa kusema nimiliki mbuyu uwe na watu kwa nchi hii ya Kitanzania, hebu mpishe huyu ndo alileta hizo sababu.
Huyu anza tumuone.
Yani huyu yeye ndo aseme yani kitu gani kilimfanya yeye akurupuke aweze kusema kwamba namuogesha dawa, sijui namlipa shilingi 50,000. Na wakati anafanya hiyo interview mimi sikuwepo nyumbani, mimi nilikuwa niko katika shughuli zangu huko za chaka kuchaka. Lakini from nowhere alinipa taarifa tu kwamba naenda kufanya interview na media fulani, nikamwambia sawa, nikatimiza majukumu yangu kama manager wake. Baada ya interview kutoka, hata mimi pia ikanipa taharuki, bwana ndo interview unaenda kufanya hiyo. Sasa alipokuja baadaye kuja kunielewesha, nikamwambia mimi nimekuelewa, lakini sasa unatakiwa uwaambie Watanzania nao wakuelewe, lakini mimi nimekuelewa, najua nini unataka kufanya. Sasa waambie watu wakuelewe.
Alafu by the way pia
Pia ni kama mtu wa mfano kuelewa unafanya kitu gani. Ukishaelewa unafanya kitu gani, basi hata watu wa marketing wanaweza kuwekeza kwako, kulinda brand yako, vitu kama hivyo, kuzingatia tu biashara yake. Katika swala kwa nini mimi? Kwa sababu mimi ni Mkojani, alafu biashara wanapokaa watu wa marketing katika vikao walizi, mwandishi wa habari, si Kiingereza anahitaji. Karibishe bosi aongee.
Thank you very much for Mr. Mkojani for being our brand ambassador for Senco, Sony, Canon, Nikon. We are doing all the international brands. And today I welcome all of you to open this press conference. Rapt Camera Electronics started our operation in Tanzania last year. We got a very good warm welcome from the Tanzania market, and we want to add a very high quality product to this market. And from the Senco, Sony, Sharp, Canon, Nikon, all these our major international brands will be displayed and distributed here in this market. We have a very dedicated staff who will answer any of your inquiries, any of your questions, and then we wanted to get good support from you to promote this product in this market. Thank you once again for this occasion, and we're looking forward to have a future partnership with you. Thank you.
Thank you, thank you, thank you so much. Mnaelewa jamani, sio mnaitikia tu. Sawa. Tunaweza sasa tukaanza kupokea maswali kwa yoyote mwenye swali kuhusiana na uzinduzi huu wa Senco Tanzania.
Utaipeleka wapi unaiona kampuni? Kama we utaipeleka wapi na hii utaipeleka wapi na utaichukua bidhaa kuisambaza wapi na wapi kwetu Tanzania? Kwa kwanza.
Kampuni mimi naipeleka Tanzania nzima. Naipeleka Tanzania nzima na East Africa kwa ujumla, kwa sababu kote kwa nguvu yangu ni kubwa na nina mashabiki. Kwa hiyo na kwa ubora wa kampuni nimejiridhisha, una grade zote za mimi kuwa balozi na kuwa mtu wa mbele na kuwaambia wadau mbalimbali waweze kununua bidhaa hizi za Senco.
So umeplani kuweza kuitumia katika sini zako za kazi, labda kutumia blender, kutumia taa, kuweza kuisukuma kwa urahisi. Una plani hizo au utafanyaje?
Pia ni moja ya katika mkataba wangu katika kuhakikisha Senco inakuwa ni sehemu ya maisha yangu. Hivi ninavyokuambia, nyumbani kwangu nimetoa vitu vyote, kuanzia blender, majagi, vitu vyote ni Senco. Kwa hiyo hata nitakapokuwa nafanya production nadhani mtakuwa mnaviona mle ndani hivi vitu vikiwa vinaonekana zaidi na kuwaonyesha trial mbalimbali kwamba inafanya kazi katika uwezo gani.
Ni mkataba wa muda gani?
3 years. Miaka 3 kwa Kiswahili.
Sawa. Umeingiza shilingi ngapi
Wapi?
kwenye huo mkataba?
Aha, sasa kwenye kuingiza shilingi ngapi ni hela ndefu sana. Katika mikataba ambayo nimewahi kulipwa hela nyingi, nadhani huu ndio umevunja rekodi toka nimeanza kufanya biashara hizi za kuwa balozi ambassador makampuni tofauti tofauti, kuwa ambassador. Ni hela nyingi, ni mkataba mnono, na ndio maana nimekubali, nimewaita ili kuweza kuwahakikishia Watanzania kila kitu kiko sawa.
Unaweza kuambia nini mashabiki wa kazi zako kuhusiana na hichi ambacho leo umesaini?
Mimi niwaambie kitu mashabiki zangu, kwa sababu 60% ni wakina mama wa majumbani ndio wanafuatilia kazi zetu, kutazama, au sio? Na kina mama hivi ndio vitu ambavyo wanavitumia katika kuandaa vitu mbalimbali, ikiwa chakula, kiufupi maisha ya nyumbani. Yaani ukisema nyumbani, mama anasimama mbele. Kwa hiyo ujumbe huu nawafikishia wao waweze kusapoti bidhaa zetu hizi za Semco, pamoja na